Dawa nchini KEMSA hadi kwa mkoa ama katika maeneo ili huduma za matibabu ziwe rahisi kote nchini. Akizungumza na waandishi wa habari katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi, baada ya uzinduzi wa kifaa cha meno kitakachowasaidia wananchi wa mtaa huo, Mawathe Musili amewapa hakikisho ya matibabu kwa wakazi wote, huku madaktari wakidokeza kuwa huduma hizo zitapeanwa bila malipo, japo ni lazima mtu awe amejisajili.
Kuna haja ya ku decentralize KEMSA, kuwe na KEMSA labda in former 8 provinces, kitu kama hiyo, sababu hii moja ya Embakasi hapa haitoshi, kuna mvurutano sana, so hizo pesa zikwenda directly kwa, zikuwe devolved kwenda directly either kwa county ama kwa 8 regions ambayo itakuwa na distribute kwa county.
We used to have challenges when we have those occurrences, we have patients, we have to refer to Mama Lucy, other facilities like Mbagathi. But now that it is now available in our facility, all the patients will be sorted. The dental services are free. We have tooth extraction, we have filling, we have root canal, everything is free.
Dental cases are like majority of the cases we receive, and now having that dental unit within our facility is going to really, really upgrade the services we offer here as a level 4 hospital. All you have to do is just come with your book, which is your record, and just beginning from the health, I mean the data people to all the way to the pharmacy, everything is free.
Kupata hosi ya free this time ni rare sana. Kwanza hizi private zetu zinatupisha pesa mingi bana. Saizi hata saizi mokoro akiwa tuseme ako na dimba pale, anakuja teketeke anashughulikiwa.
Kwingine.